Namna tumeona kuna wale mabeberu vile alikuja jana hapa town, tuliona kuna wale mabeberu wale wenye wanataka kula kwa vichwa za wanabunge la wananchi. Sisi kama wanabunge la wananchi tulianzisha hii mswada ili kuje isaidie watu kwa wenye hii eneo. Hakuleta hii mswada ili isaidie huyo mtu ampeleka pale tumbo yake na kusema ati yeye ni mwanabunge la wananchi. Mwanabunge la wananchi hata hatujamregister ndani, ilikuwa inafaa kwanza akuje akuwe kama memba wetu, atusaidie shughuli zetu ambapo shughuli zetu huku na huku, asaidie vijana pia, tuone kama anaweza kuwa member of akuwe member kama awe mmoja wetu wa bunge la wananchi, si ndio?
Ndio. Hey,
Ndio.
Yeah.
toboa.
Sisi tumeteseka muda mrefu sana, tuliamua kuunda hii kitu ili kuje isaidie wananchi wadogo na watu wa hili eneo, wakulima wadogo wa hili eneo, ili waweze kupata hapo afueni, ili kila mtu anakuja na maoni yake mbili tatu, wanaleta pale kwa mtandaoni, anaweza pata muhisani anaweza kumsaidia. Hatukuleta hii kitu ila tu mtu mmoja sijui ndio sijui anatoka huko chini Muivi sijui anakuja kusimama mbele ya jukwaa na kusema ati yeye ni memba, ni yeye ni mmoja wa bunge la wananchi. Hiyo kitu imeniuma sana, si ndio?
Ndio.
Anapatiwa pesa, pengine anapatiwa pesa na hiyo pesa yenyewe pengine atakuja kusaidia vijana wenyewe.
Toboa.
Ilikuwa inafaa kama hiyo pesa amepatiwa kuja angalie vijana wale wenye hawajiwezi, familia yenye hajiwezi, pia akuja asaidie familia. Si ati kuchukua pesa kupeleka pale tumbo. Na huyo msimu mwenye yako pia tunamwambia leo. Usijui ndio nani aliokoma.
Komba.
Yeye anakuja kuforge huyu jamaa huyu akuje pale mbele kutuuzia uoga ati yeye ni bunge la wananchi.
Waliokomba.
Bunge la wananchi kutoka wapi? Vile tulianza hii safari ya kuunda bunge la wananchi, tulileta bunge la wananchi hapa Mumias ili kuje isaidie kila mtu. Si yeye mwenyewe akuje apatiwe pesa alafu anaweka pesa kwa mfuko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hiyo kitu imeniumiza sana. Pia baraza. Usikuja kufungua barabara zingine, barabara za World Bank, unakuja kufungua barabara za World Bank, si ndio?
Ndio.
Tunataka kuja kufungua barabara, tunataka maendeleo, si ati ulifungua ulikuja hapa uliweka tu stika kwa barabara ati kwa kusemekana kwamba wewe ndio ulifungua hii barabara matawa sijui nini na nini, na hiyo barabara tu mwenyewe sio wewe ndio ulifungua, si ndio?
Nataka maendeleo. Ndio.
Tunataka sisi kama watu wa ile eneo tupate ajira, sio tunaochukue watu wa kaunti nyingine wanakuja unaajiri kazi hapo hivyo. Kwa hiyo barabara si watu wa hii eneo Mumias West tunateseka, tuna ajira, si ndio?
Ndio.
Tunataka sisi kama hiyo barabara vile inafunguliwa, pia watu wa huku wawe ndani ya hiyo ajira kama wafanyabiashara wa hapa wa hii mtaa, si ndio?
Ajira. Ndio.
Alafu kitu kingine ndio hii tunakuja bado kwake, Anamechukua contractor, huyo contractor ameweka contractor huyo mmoja tu ana control hizi nini barabara zote. Kwa nini asichukue hata contractor mwingine abandike hapo? Ama ma contractor ni wengi sana, wanaweza chukua hii kazi ya huku, mwingine anachukua kazi ya huku, mwingine anachukua kazi ndani.
Contract hakuna huku.
Kwa nini anachukua tu contractor mmoja ana deal na ile barabara moja, tena kuja deal na hii nyingine moja, tena kuja deal na hii moja? Kwa nini contractor alimlipa nini? Asanteni sana member, hiyo kitu imeniuma sana kama mimi mwanabunge. Hey.